Nataka usikie voicemail moja hapa nataka kuweka kwa msichana mmoja ambao wanafanya kazi huko Saudi Arabia, ambao wanafanya kazi kwa Middle East, Saudi Arabia, Qatar, Gulf, whatever area hizo zote. Hawa wasichana ukiwaambianga kitu, hii kitu ni fake, hii kitu si ukweli, bila unafanya ni mbaya, bila unapoteza pesa yako kwa watu kama hizi, hawataki kusikia. Hawa wanajuanga kila kitu ni hao wanajua, kila kitu ni hao ndo wanajua. Kitu ya pili, hawa huwezi eleza kitu wasikie. Si wote, si wote, si wote. Kuna wengine wanasikia, kuna wamama wazuri wanasikia, kuna wasichana wazuri wanasikia, lakini wengi yao ni kichwa ngumu, wako na matusi, matusi ya kitaifa, matusi ambayo akikutukana kama huna roho unakuwa mwendawazimu, matusi ambayo akikutukana kama huna akili unatoa nguo, matusi anakutukana nao, matusi ambayo akukuua. Nataka kusikia voicemail moja yao bila nasema bile wako na matusi, wako na matusi mbaya mbaya sana. Sikia huu moja yao bila nasema, hawa wasichana wako na matusi, wawache matusi, watafaulu. Matusi yao mbaya.
Mi sijui ni nini shida ya watu wenye tuko Gulf, especially wamama wenye tuko Gulf, yani tunadanganyika ovyo ovyo, eh? Alafu kuna hii kitu yani ukiambia mtu ni uongo, yani deal ikitokea ya pesa ama mtu pengine anahitaji kile kitu chenye anatoa kinahusu pesa, ukiambia huyu mtu hizi vitu unakoniwa ama hapo unakuliwa pesa. Kwanza anakutukana matusi makali, sijui ni kana kwamba huyo mwenye hiyo deal ni kama anakuanga na grupu yake wenye wanakuanga tayari mtu akijitokeza aanze kuipiga vita hii deal, mwambie hivi na hivi na hivi na hivi, mkemee, mwambie maneno makali. Unaona, yani wacha nikwambie watu wenye tuko Gulf tuna maneno makali. Tukianza na mimi wa kwanza, tuna maneno makali, hilo litambue. Na kila kitu tunachotaka kukifanya tunaonanga sisi ndo tunajua kila kitu, sisi ndo tunajua na sisi ndo wasema kweli, na kitu yenye tumepanga ni kitu real ama kitu yenye tumeamua kufanya ni kitu real. So hizi vitu zimekuwa miaka na miaka na watu wameishia kudanganywa miaka na miaka. Yani mtu ana yani familia inakudanganya na kunyang'anya pesa zako ama inakukulia pesa zako. Sembuse mtu mwenye hamna ukoo ndo atashindwa kukula pesa yako, ndo atashindwa kukimbia na pesa yako, ndo atashindwa kukukoni pesa yako. Lakini ukimwambia anakuwa yeye ndo wa kwanza kwa kukutolea matusi, atakutolea mpaka vikatuni, atakutolea mpaka maemoji na kukuita majina yote mabaya, kwa kisa kwa sababu umekataa ile deal yenye alikuwa yeye anaisupport, ama umekataa ile deal ambayo ilikuwa ni ya kwake. Hatusikii hizi vitu umeziongea sijui mara ngapi, hata kwa ile channel yenye uli nini ile channel yenye iliripoti wanaongelelea hizi vitu kuwa ni uongo, hizi vitu sio za ukweli, hizo maglobo hizo maninio vitu zenye watu wanatengeneza huko sijui mani ndo wapate michango, umeishi kusema kuwa ni za uongo, lakini sisi wana Gulf, haya matusi yenye unayaona hapo kwa ninio kwa comment section ni watu wengi, ni wasichana wenye tuko Gulf, wengi ni wanawake wanaotukana, hata sio wanaume wanaotukana ni wanawake, na wengi ni wanawake ndo wanaokuliwa. Sijui shida ni sisi, yani shida ni nini yenye inakuwa yani mpaka imefikia wakati tunadanganyika ovyo ovyo. Unajua kuna wakati mimi nilikuwa naona yani hapo awali, I think it was last year, yani kila kitu ikifanyika tunakuwa wepesi sana kuchangia, kila kitu ikifanyika tunakuwa wepesi sana kuchangia. Alafu unasikia sijui eti Kenyans in abroad, lakini hiyo michango inatoka sana sana inatoka Gulf. Mi sijui Gulf shida ni nini, kusema kweli sijui, kwa sababu wao ndio wa kwanza, sisi ndio wa kwanza tunaochanga michango. Mtu akikufa sisi ndio tununue sanduku, sisi ndio tusafirishe huyo mtu. Sometimes anaweza kuwa hakuna mtu mwenye amekufa, lakini tutasafirisha upepo. Unaona, na mtu ukijaribu kumwambia hiki kitu fulani hiki ni cha uongo, ako tayari kwa matusi makali, yaani matusi, atakutukana matusi ya nguoni kwa sababu ya kuwa umesema kuwa hiki kitu ni cha uongo, hiki kitu sio cha ukweli. Utatukana matusi ya ukweli, na wengine hata Yaani wengine ni wamama wazima wako na mvi mpaka ninio nyuma, lakini maneno zenye wanayatoa hayalingani kabisa na umri wao, eh? Yaani mtu anataka kulazimisha hiki kitu ni ukweli, mtu anataka kulazimisha hili jambo ni hivi, linatakiwa liende hivi, mara michango inafosiwa kutolewa, yaani maneno yanatolewa pale mpaka unaona kabisa hii ni forcing, yaani unaona tu kabisa hii kuna ni lazima utoe, upende usipende. Kwanza ukiongelelea kitu nyingine, kuna watu wenye wako hapo tayari. Kwanza nyinyi pini namba, sijui fanya hivi fanya hivi, wana force, wanalazimisha. Wamama wazima wana miaka, wana miaka imepita, lakini wanalazimisha watu kufanya michango. Wamewekwa au watu wenye wanakoni watu au akina Global au akina sijui akina sijui Trukei, akina Brighton, akina sijui wote hao wanafanya vitu ili kupata, akina Moa wenye wanafanya vitu ili kupata michango, wanakuanga na group yao, wanakuanga na watu wenye wamewaweka pale kwa kila group wanawaweka pale. Mtu fulani akisema kitu kama hiki ama akipinga kitu kama hiki, huwa tayari pale kupinga ama kumkemea ama kumpiga remove huyo mtu ili asije. Na hizo SMS zote zenye umetuma pale ama zile message zenye umezituma pale zinafutwa. Kama wewe hauna WhatsApp GB ama hauna Gold WhatsApp, hautabahatika kuziona zile SMS, hautaziona. So utabakia tu kudanganyika, kudanganyika. Kuna wamama wako tayari kwa hizo magroup kudanganya watu, wako tayari kupigana vita. Utadhani na huyo mtu halipwi chochote, halipwi. Si ati kuna kitu analipwa, hakuna kitu anacholipwa, hakuna kitu anachokipata kupitia huo uongo, kuaminisha watu kuwa jambo fulani ni ukweli. Halipwi. Mi na rafiki yangu ambaye ako Riyadh, eh? Yaani kila mshahara wake anatuma 10,000 kwa Pastor Ezekiel. Can you imagine? Kila mshahara. Tumewahi sana na tukarushiana maneno makali sana, kwa sababu hata kama pesa ni yake na nguvu ni yake yenye amenini, lakini hii pesa ameifanyia kazi. Wewe unatumia sadaka Pastor Ezekiel mwenye ako na magari makubwa, ako na mpaka security, ako na maploti yake. Hivi wewe na Ezekiel nani wa kumpea mwingine msaada? Kwa sababu sadaka ni msaada. Ama watu wanafikirianga sadaka ni kitu gani? Sadaka ni msaada unaopea mtu. Hivi Ezekiel, na wewe mwenye unasukumana hapa na macho na macrolox mpaka kifua imefungana, ukienda kwenu haujui kana kwamba utamaliza miaka 5, pengine utakufa kwa sababu ya kazi zenye ulikuwa unazifanya. Halafu kila mwisho wa mwezi tunamtumia Pastor Ezekiel eti 10,000. Kwani mimi nasemanga heri pesa yangu ikaharibikia, heri mamangu akakula pesa yangu, heri mtoto wangu akakula pesa yangu, heri nikaenda nyumbani bila sumni, bila chochote kwa mkono, lakini nikaange nikijua kuwa pesa yangu haijaingia kwa mikono ya matapeli, pesa yangu haijaingia katika mikono, yani mikono mibaya. Hizi pesa zangu zimekuliwa na watoto wangu, zimekuliwa na mamangu, kuliko yani vitu kama hizo. 10,000 kila mwisho wa mwezi, 10,000, 10,000, 10,000. Wewe unatumia mtu mwenye ako na magari, ako na mpaka security, Ako na mpaka maploti, anapata mamilioni ya pesa. Nani wa kumpea mwingine msaada? Pastor Ezekiel na mwenye unasukumana hapa na macrolox na mavyo na matusi juu na kuamka asubuhi na makelele, hakuna kupumzika. Hivi si huyo Pastor Ezekiel anipee pesa ama anipee mtaji niende nifungue business. Anipee mtaji niende nifungue business. Niache kuhangaika huku na Waarabu, nipate pesa hapo nikuwe namtumia yenye itakuja juu. Hivi sijui yani watu wenye tuko nini, tuko Gulf, shida ni nini? Hata mapasta wakitaka kudanganya mtu, wakitaka kupata mtaji, watakimbililia Gulf. Wakitaka kupata yani jambo, yani pesa, wakiwa na kitu fulani, mapasta watakimbililia Gulf. Maninio matapeli au maglobo watakimbililia Gulf. I'm very sure hata hizi loyalty test wanao watch wengi wanatoka Gulf. Wote tuna yani kudanganywa, tunadanganywa tu kirahisi rahisi. Hata mtoto wa class 1 hawezi danganyika hivyo. Hiyo haki tunahitaji maombi for sure.
Mbona hujatapigia baba yako?